PASCAL KABOMBE, mimi natumaini ni wewe ndio ambaye utatangaza mchezo huo. Pengine kwa kuanza kwako, maandalizi yako vipi kwa watu kupata burudani ile ambayo wanatamani kuipata?
Hakuna shughuli ndogo. Alimradi tu ni shughuli basi haiwezi kuwa ndogo, inazidi kuwa kubwa, lakini ni mwendelezo tu.
Ndio.
Tumetoka kwenye Mzizima Dabi tunakuja kwenye Dar es Salaam Dabi.
Kabisa.
Uzito ni ule ule.
Uzito ni ule ule.
Umetoka kwenye Azam na Simba unakuja kwenye Yanga na Azam, bado uzito unabaki kuwa ule ule. Kwa burudani walizozipata pale unaongezea tena na vitu vingine kidogo, basi maisha yanakwenda.
Naam, timu ambazo kama ambavyo unazungumza Mzizima Dabi, Dar es Salaam Dabi ni michezo ambayo huwa inaleta upinzani mkubwa na watu huwa wanatarajia mambo mengi sana, lakini michezo ambayo tumeiona hapa nyuma, tumeona timu ambazo asilimia kubwa hazina wachezaji wao wale senior, lakini ambacho kimesababisha ni kuhusiana na michuano ya AFCON. Mengi yamekuwa yakizungumzwa ama tetesi zimekuwa zikizungumzwa kwamba wale wachezaji pengine wataungana na vikosi vyao kuweza kushiriki fainali hizi. Pengine kwa namna ambavyo unatazama upinzani utazidi kwa kiasi gani kwa kile ambacho wengi wanatarajia kukiona?
Kwanza upinzani utakuwa mzuri tu bila kujalisha wachezaji ambao hawakuwepo mwanzo. Kwa sababu tumeshaona dabi moja na kukuwa ni wachache sana walioenda AFCON, nadhani ni Mukwala, sijui kama kuna mwingine.
Kagoma alikuwa Kagoma.
Kagoma alicheza ile mechi?
Kagoma hakucheza lakini hakuwepo.
Ni Mukwala. Nadhani Mukwala peke yake ndo amecheza na Dube.
Ndio. Dube.
Ni wachezaji wawili tu ambao hawakubadilisha chochote, hawakubadilisha matokeo, hawakufunga, unajua. Kwa hiyo wale waliokuwepo tangu mwanzo mimi naona wanastahili kuanza wale wale. Lakini sasa hii ni fainali, kila mmoja anataka kombe, kila mtu anataka heshima. Kwa sababu kinachoangaliwa hapa ni kikombe na heshima zaidi.
Ndio kabisa.
Na unajua upinzani wa mechi inapokuwa ya Azam na Yanga haijawahi kuwa mechi ndogo. Tunaheshimu na tunaheshimu sana sana ukubwa wa mechi ya Simba na Yanga. Lakini kwangu mimi kwa miaka ya karibuni, kwa maana ya kiwanjani, mechi ya Azam na Yanga imekuwa bora sana.
Ndio.
Imekuwa ni mechi wanasema mnazima wote. Yaani imekuwa ni mechi ngumu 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 na imekuwa na upinzani mkubwa sana kiwanjani.
Piga ni kupige.
Unajua Simba na Yanga ukubwa wake ni unaanzia nje.
Okay.
Yaani mashabiki, tambo zao, sijui nini.
Sawa, kila
Yaani kuna mambo mengi yanaanzia nje huku we mpaka kufika uwanjani mnaenda kumalizia. Lakini dabi ya Dar es Salaam ya Azam na Yanga ukubwa wake huko uwanjani.
Ndio.
Sijui kama umeiona hiyo tofauti. Kwa hiyo ni mechi moja imekuja kuwa kubwa sana kwa miaka karibu minne mitano hivi ya karibuni. Imekuwa ni moja kati ya mechi ngumu kwa maana kupata matokeo, lakini hata ushindi hauwi wa magoli mengi baina yao. Lakini kila aloingia ambaye atakuwa ameingia uwanjani akawa hana upande, anaondoka amefurahi kutokana na kiwango cha wachezaji na mchezo mzima jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo ni dabi moja nzuri sana ya kutazama na huwa haizungumzwi sana kwa sababu inajieleza yenyewe. Unajua kitu kizuri hautumii nguvu nyingi kukipamba, yani kinaonekana chenyewe uwanjani.
Jieleza yenyewe.
Lakini sasa wakati huu wanakutana kunakuwa kuna mabadiliko makubwa. Kwa maana ya kocha wa Yanga pamoja na kocha wa Azam. Wanakutana kwenye fainali wote kwa mara ya kwanza. Lakini kuna wachezaji wengi wameingia hapa katikati, bado hawajatest lile joto lenyewe la dabi ya Dar es Salaam, wanakwenda kuiona hapo. Lakini kitu kipya kingine, kuna partnership imejengeka, kuna combination imetengenezwa ya baadhi ya wachezaji na imeonekana kuclick kiasi kwamba nadhani mtu kama Ibenge atapata tabu sana baadaye kwenye ligi, kwa sababu nje una Mendoza na una Yoro Diaby, ni mabeki wazuri. Lakini je, kama kocha unaenda kuwapoteza Lawi na Twalib kwa sababu ya mchezo mmoja? Si kweli. Kwa hiyo na kwa Ibenge na alivyokuwa muumini wa kuamini vijana ambao wana commitment na imani ile pacha itaendelea. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia Dar es Salaam Derby yenye combination ya backline ambazo hazikuwa zinacheza kwa pamoja. Hiyo pia upande wa pili wa Yanga na wenyewe. Kwa hiyo ni kuna vitu makocha watavipata ambavyo kwenye ligi wale ambao walikuwa hawapo wanakuja kujazia sasa.
Kujazia.
Na wasipoangalia huenda namba ndo kwa heri tena, kwa sababu watu hawakosei.
Watu hawakosei.
Na nasema timu inayoshinda ni mara chache sana kocha kuibadilisha.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli Nategemea kuona mambo mengi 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 sana mazuri ya.
Lakini Pascal, tumeona Diarra ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans kwenye eneo la goalkeeping tumeona akifanya ubora wa kiasi kikubwa na ameimbwa na mpaka AFCON huko tumeona ubora wake akidhihirisha. Kukosekana kunaweza kukawa tatizo kwenye fainali.
Sioni tatizo binafsi, sioni tatizo, sioni tatizo kwa sababu Yanga haijaja kutoka bara ikaja kwenye mchezo wa fainali. Kuna hatua imepitia, yani imepitia group stage, imepitia knockout stage kwa maana nusu fainali mpaka kuingia fainali. Ilikuwa sio kwamba ilikuwa inacheza bila kipa, kipa alikuwepo, umeelewa?
Ndio, kipa alikuwepo.
Kwa hiyo lazima ujenge hiyo trust kwa sababu okay, Diarra kuwepo sawa, lakini hata Aishi hajadaka muda mrefu zaidi ya mwaka mzima,
Ndio, na kaenda kazima na Simba Sports.
sijui umeelewa? Kazima kwenye dabi na kazima vizuri tu, kwa na yeye anarudi pia, bado anaendelea kujitafuta arudi kwenye kiwango chake ambacho wote tunamjua. Sio kwamba yeye ndo Fofana alokuwepo au yeye ndo Foba ambaye aliaminiwa akawa anadaka, hapana. Kwa hiyo ni okay, watu tuna shida gani na Msheri kwa mfano? Asipoweza kudaka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, atadaka michuano gani? Okay, Diarra akiumia ina maana Yanga hawana kipa. Sijui umeelewa? Sasa ili kuondoa hiyo notion kwa watu ndio unampa sasa mechi kama ya dabi sasa. Kwamba dabi ya Dar es Salaam, kaa hapo tukuone. Bwana Msheri kaa langoni, inachezwa mechi. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye mechi ya dabi siku nyingine yeye kama kipa wa reserve akiumia Diarra hamna wasiwasi.
Okay.
Ubora wake ndio utasababisha siku inatokea sabu ya Diarra kuumia au kadi, watu wasishike kichwa, aya Diarra hayupo.
Watu wasishike vichwa tena. Waseme haya.
Umeelewa zile? Zile ndo haitakiwi. Na haitakiwi si kwa sababu ya kuongea, haitakiwi kwa vitendo. Na vitendo vyenyewe ndio inabidi Msheri aonyeshe hapa.
Pengine issue ya wachezaji kulipiwa tiketi zote na Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi, hii imeongeza chachu kiasi gani kwa namna moja ama nyingine?
Kama nakuelewa ni mashabiki.
Mashabiki ya.
Okay. Hii ni jambo zuri. Unajua sherehe za Mapinduzi ni za wananchi wote. Sasa kunapotokea event ya kuhitimisha hizo sherehe alafu ikawa na kiingilio, yani ni kama vile hiyo furaha yako ya kusherehekea Mapinduzi unainunua.
Ndio.
Sijui kama unapata hiyo picha eh? Kwamba mtu yeye ni Mpemba, yuko hapa Pemba, kisiwani Pemba, au atatoka Unguja kuja hapa Pemba, au atatoka Dar es Salaam kuja hapa Pemba. Kilele cha sikukuu ya Mapinduzi ambayo ni sikukuu ya serikali na wananchi kwa ujumla kusherehekea Mapinduzi, alafu kilele chako wewe ulipie.
Na wananchi kwa ujumla.
Haya, umenielewa anachomaanisha?
Haya, aibu hiyo. Naona kuelewa.
Kwa hiyo rais anafanya kwa niaba ya wananchi wenyewe, si wamemchagua au rais wao. Sasa kwenye sherehe kwa nini tena aanze kuwachanga changa buku buku zao za nini bwana?
Kuchangia bwana furaha yenu alafu
Kwa hiyo mimi naona amefanya kitu chema, amefanya kitu kizuri, na hata miaka inayokuja ili jambo la fainali kidogo liangaliwe. Inapokuwa ni kwenye mji mkubwa kama Dar es Salaam hivi, wanaweza wakaja watu wengi tukashindwa kwa control. Lakini kwa sehemu kama hapa Pemba, Unguja, mimi naona ni jambo jema na ni jambo zuri na la kupongezwa pia. Kwa hiyo nimekuwa ni jambo. Lakini pia unajua huku Pemba sasa hivi wana Fufuni. Ndio timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi ya Zanzibar.
Na tunaiona.
Sasa ukiondoa Fufuni kuna timu ambayo ingine na mashabiki hapa kama Machomane. Laisa kwa wale wakongwe wenzangu na mimi, ulikuwa ukitaja Pemba basi unazungumzia Jamhuri.
James hawezi kuijua hiyo.
Una hawezi, huyu kameramani wako hawezi kujua Jamhuri. Lakini Jamhuri ni moja ya timu ambayo ishacheza mpaka fainali ya hizi michuano. Kwa hiyo ni timu kubwa Jamhuri. Kwa hiyo ni kama sasa zinatoka zile timu ambazo zilikuwa na mashabiki wengi zamani zimepotea potea, zimeibuka kizazi kipya hiki cha Fufuni, Machomane, umeelewa? Si kwamba ni mpya, lakini kwenye Premier League bado si timu kubwa ukilinganisha na Jamhuri kwa timu ambazo zinatokea Pemba. Sasa hawa vijana ndo ule muamko wako nyumbani, wako Pemba, wanashuhudia mechi ya Azam na Yanga.
Kuna namna ina inspire.
Kuna namna inawaingia hata wale unaona hata mimi nikicheza. Unajua unaweza kuwa unacheza mpira alafu ukaja ukaangalia mechi ya Azam na Yanga ukasema, mbona mimi pale nazima pale.
Pale mimi naweza.
Ngoja niongeze juhudi tu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna moja itawa motivate wa Vijana wengi na wenyewe kushiriki kwenye michezo.
Pascal, kwa kumalizia, pengine nafasi sasa unaitoa wapi kati ya Azam na Yanga kwa namna ambavyo unazitazama timu hizi mbili?
Azam na Yanga kutabiri inakuwa ngumu sana. Kwa sasa hivi mechi nyepesi sana unaweza kuitabiri ni ya Simba na Yanga. Kwa miaka ya karibuni inakuwa nyepesi sana.
Unaweza kuitabiri. Inakuwa nyepesi.
Inakuwa nyepesi sana sasa hivi kiukweli.
Ah? Eh.
Lakini kwa Azam na Yanga mechi.
Eh. Kidogo ngumu.
Mechi. Wao uliza mashabiki wa Simba wote wale unaowajua wenye waloko maarufu na soko maarufu, muulize bwana, mkikutana na Yanga hapa sasa hivi vipi? Atakupa. Wewe usiulize wa Yanga, muulize wa Simba.
Nisikuulize wewe.
Usimuulize mimi wala usimuulize mshabiki wa Yanga, muulize mshabiki wa Simba.
Muuliza mtu wa
Watakwambia.
Bwana, hiyo ipiga kiwandamizi.
Lakini Azam na Yanga, kazi ipo, kazi ipo. Na kwa sisi watangazaji kidogo huwa tuna enjoy mechi ya namna hiyo.
Kweli eh? Unapata ile test
Kwa sababu hujiandai kutangaza magoli upande mmoja kwa sababu hujui nani anaingia mnyonge.
Ah, ndio.
Kwa hiyo ile inaweka kidogo
Inakupa vibe na nini?
unajiandaa kweli kweli, maji makubwa nini.
Kupoza koo. Maana muda wote
Ndio, ndio.
Kabombe, na swala nyongeza. Umetangaza michezo mingi sana ya Mapinduzi toka imezinduliwa msimu huu. Ni mechi gani ambayo kwako hutokaa uisahau kwa namna ulivyoitangaza lakini na matokeo pia?
Kwa sababu Mapinduzi haijaisha nashindwa kutoa jibu la moja kwa moja. Kwa sababu naweza nikataja mechi alafu ikaja ikazidiwa kila kitu na mechi ya finali.
Kabisa.
Sijui mwenyewe, kwa hiyo nashindwa kufanya hiyo summary kwamba hii ndio ilikuwa bora. Kwa sababu sijui nini kitatokea tarehe 13. Hiyo inanipa ugumu.
Hiyo inakubana.
Lakini bado Mzizima Dabi ilikuwa mechi nzuri. Sasa Mzizima na Dar es Salaam Dabi ipi itakuwa nzuri ni mpaka na hiyo niione. Na uzuri kwa kijalia uhai mimi ndo nitaitangaza, nitajua tu.
Lakini hali ya hewa iko vipi?
Hali ya hewa nzuri. Mimi tangu nakuja Pemba naona mambo mazuri kabisa, hali ya hewa safi kabisa. Joto kiasi, sio kama la Unguja, Unguja linachoma.
Choma.
Lakini hapa hali ya hewa, hata mazingira kijani kimetawala. Yaani unajua nilikuwa mimi nimeenda sana Unguja. Zaidi ya kama mara 6 hivi. Kwa picha nilikuwa ya kule ndo nilitengeneza huku.
Nitengeneza.
Ndo kosa nililofanya.
Akaja surprise.
Huku tofauti bana, misitu, milima, mabonde, nini. Yaani huku safi sana. Yaani kijani kama kwetu Arusha, yaani kuna ukijani kabisa ile. Yaani unaona kabisa yes, huku sehemu ya maana sana.
Anastahili.
Nilikuwa sijui huku mimi nitarudi tena.
Sehemu ya maana sana. Huko ukaja na ukapiga vacation kabisa huko.
Huku mimi nitarudi tena. Yaani sio kikazi, nitakuja mwenyewe tu hata na familia.
Eh.
Nimepapenda Pemba kwa kweli ya.
Basi kwa mimi nikushukuru sana.
Asante sana.